Msikilizaji wangu, Mwanakwetu alifika kijijini Mwanadilatu kwa rafiki yake Idi Ramadhan Langweni kufanya mazungumzo yote na kulifanikisha jambo ambalo lilimpeleka huko. Ndugu Idi Langweni alimshirikisha Mwanakwetu jambo moja akiwa hapo juu ya ndoa ya ustazi mmoja rafiki wa Mwanakwetu. Makwega, afadhali umefika. Rafiki yako alioa binti mmoja hapa kijijini, lakini ndoa hiyo imeingia shubiri, wameachana. Shauri lilikuwa gumu kidogo, imefikia kiasi hadi kurudishiana mahari, na tangu siku hiyo ustazi hajafika hapa. Ukifika Dar es Salaam mtafute, msalimu na mwambie mambo ya ndoa ni magumu, tusiache urafiki kisa mimi kuwa sehemu ya kutatua mgogoro ule wa ndoa. Makwega anakwambia mimi nilikuwa kama baba paroko. Mwanakwetu alipomaliza shughuli zake hapo Mwanadilatu akarudi nyumbani kwao Mbagala na kukutana ndugu zake wawili, Modestus Makwega na diwani wa Mbagala Michael Francis Makwega. Kwa faida ya msikilizaji wa Mwanakwetu, huyu Mheshimiwa Makwega diwani, jina lake lingine anaitwa Kavuruga. Hili jina ni la Kipogoro, kama vile majina ya Kipogoro: Kazi Mbaya, Kazi Ngoma, Kazi Bule, Kazi Kulima, Kazi Shamba na majina mengine kadhaa yanayoanzia na jina kazi.
We wish that we could say at Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Kazi yangu ya dukani mimi naona inalipa, nikizingatia sitaweza filisika. Baba kabla ya kufa alinipa usia, mwanangu, kazi ya kufanya, fungua duka. Yeah, fungua duka na ukizingatia utaweza filisika. Sasa wanakijiji wamepanga wanitimue, jamani, ndugu zangu, nipeni ushauri wa bure, niache kuuza duka unifuge nguruwe, hiyo haiwezekani.
Hizi ni habari za ulimwengu wa Wapogoro. Mwanakwetu akiwa hapo hapo alimpongeza sana Mheshimiwa diwani wa Mbagala kwa mtaa wa Kizinga kuwa na ofisi nzuri ya serikali ya mtaa, huku diwani Makwega akisema hata mitaa yake yote ina ofisi bora kama vile mtaa wa Moringe, Bugudadi, Kizuiani na mtaa wa Mangaya.
Hiyo tena jua sababu demu fulani yeye analeta sana matani, anajiona yeye ndo bora, mali hazina thamani, kumbe ana lolote anataka kunilaghai.
Tafutwa na Mwanakwetu hapo Mbagala Kizinga alikuwa ni ustaz aliyetoa taraka ambayo habari zake Mwanakwetu alizipata kule kijijini Mwanadilatu. Hapo Mwanakwetu alikuwa na uhakika wa kumuona ndugu huyu 100 kwa 100, maana ndugu huyu anamiliki na kuendesha madrasa, yani ile Islamic School katika eneo hilo. Mwanakwetu alipokwenda hapo madrasa ikawa imefungwa siku nzima, lakini majira ya saa 3 usiku alirudi tena kwa ustazi huyu na kumkuta. Akampa ujumbe ule wa Mwanadilatu kutoka kwa Idi Ramadhani Langweni. Mwanakwetu akamuuliza ustazi huyu juu ya madrasa yake, mbona haifungui? Ustazi huyu alijibu, wazazi wetu wenye wanafunzi hapo ni wavivu kidogo kutimiza michango ya kuwalipa walimu. Sasa amesimamisha shughuli zake kidogo na amepata kibarua sehemu fulani. Mwanakwetu akamtania ustazi huyu, je, shemeji wa zamani ameondoka na madrasa? Ustazi akacheka sana, alafu akasema madrasa yetu hivi punde itarudi kwa kasi kubwa. Mwanakwetu akiwa na ustazi huyu, akaja mama mmoja kajiremba mno, akamsalimia, kaka Makwega, asalamu alaikum. Shikamoo, mimi utakuwa umenisahau, mimi ni rafiki wa dada yako Tulauke Shabani Katuna. Mwanakwetu akapokea salamu hizo zote, alafu akasema, ah, dada zangu mnapendeza mno, utazani Waarabu wa Mafia, mwe mnasema mapema, maana mji umekuwa mkubwa, tusije tukawaona mitaani tukawashika mikono, kumbe nyinyi ni dada zetu wa damu. Mama huyu akawa anacheka kwa maneno haya ya Mwanakwetu, alafu akasema, kaka Makwega, hilo nalo ni neno. Baada ya mazungumzo haya Mwanakwetu akaaga na kwenda zake kwao.
Nyoka sumu ningezitema, marafiki wameshiriki kunifilisi, mpaka sasa wote mimi nawaona nusu, wameleta mikosi juu ya mikosi, na kazi yangu ya dukani imeniweka matata. Nikikumbuka mimi napatwa na simanzi, maumivu ya moyo hayapoi kwa ganzi. Hayao ya kazi yangu ya dukani, oh, naniweka matatani. Kazi yangu ya dukani, oh, naniweka matatani. Wanaonirudisha nyuma wengi wao majirani, majirani. Wanaonirudisha nyuma wengi wao majirani. Yap, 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 yap. Producer Walter, hii ni sauti ya mwanao yule yule Dogo Mfaume. Angalia hao watakufilisi wasiko kibisao. Haruna Moshi Boban, professional players. Wapi Juma Nyoso? Na ya nini utumbo utupwe wakati wenyewe tualiandizi? Producer, maneno yako hayo.
Akiwa nyumbani kwao amekaa, akamkumbuka huyu binamu yake aliyetajwa na dada yule kwa ustazi pale, Tulauke Shabani binti Katuna, ambaye anazaliwa na Faustina Makwega na baba yake anaitwa Shabani Ramadhani Katuna. Huyu Faustina Makwega ni shangazi wa Mwanakwetu, na kwa kumbukumbu za Mwanakwetu anatambua kuwa Shabani Katuna ni Mzaramo na Mdengereko, naye Faustina Makwega shangazi wa Mwanakwetu ni Mpogolo. Kwa hiyo huyu Tulauke Shabani ni mchanganyiko wa Mzaramo, Mdengereko na Mpogolo. Binti huyu anazaliwa mwaka 1984 akiwa ni mfupi na mweupe sana, maana baba na mama yake wote walikuwa weupe mno. Mama wa Tulauke alikuwa ni mjuzi wa masuala ya hoteli, wakati baba wa Tulauke alikuwa ni mkataji wa vitale vya minazi.
Wanaona haya wamefanywa vibaya, wanaona haya wamefanywa vibaya, wanaona haya wamefanywa vibaya. Hao hao wachekeni, hao hao wazomeni, hao hao wachekeni, hao hao wazomeni. Hayasini
Kwa faida ya msikilizaji wa Mwanakwetu, itakuwa busara nieleze maana ya kitale. Mnazi ukiwa mkubwa, ukiyakata makuti yote juu, katikati nchani litabaki gogo. Ndani ya ile gogo kuna moyo wake wa katikati Ambao hicho ndicho kitale ambacho ni chakula kitamu kizuri sana kwa kukitafuna. Japokuwa ukataji wa kitale sasa ni kama uharibifu wa minazi, maana unapokata kile kitale nazi unakuwa unakufa. Na zoezi la ukataji wa vitale katika maeneo mengi ya pwani unakuwa unapigwa marufuku. Unapofanya hivyo unakuwa umefanya uharibifu wa mnazi. Lakini minazi inayokata vitale ni ile minazi iliyokufa au minazi iliyopigwa kwa radi. Mwanakwetu akiwa hapo akakumbuka kuwa jina lile la Turauke ni miongoni mwa majina ya Kipogoro, maana yake tuamke mapema, hasa ile alfajiri. Mwanakwetu akiwa hapo nyumbani kwao alikumbuka pia wakati Turauke anakuwa alikuwa anaelekezwa namna ya kuvaa kanga na bibi yake aitwaye Edwick Binti Omari, ambaye pia ni bibi mzaa baba wa Mwanakwetu. Wakati huo upande wa kanga ulikuwa mkubwa kulingana na kiuno cha Turauke. Kwa hiyo upande huu wa kanga ukawa unafungwa mara mbili, alafu Turauke anajifunga kiunoni. Binti Omari akawa anacheka mno kiuno cha Turauke kuwa kidogo. Kulingana na kanga namna ilivyo, huwa kuna doti nzima, alafu huwa kuna upande ambao ni nusu ya doti ya kanga. Doti hii ikinunuliwa huwa inakatwa mara mbili, huwa nusu bin nusu. Upande huu huwa na urefu wa sentimita 150 na upana wa sentimita 110, huku doti nzima ikiwa na urefu unaokaribia sentimita 300 na upana sentimita 220. Upande mmoja huwa unakuwa na pindo kuepusha isifumuke, na huwa na michoro ya namna tofauti, yani hapo katikati kitovuni. Wenyewe Waswahili huwa wanaitwa kijiji ama mji. Na kando kunakuwa na jina au msemo wa ile kanga. Kwa kila kanga inakuwa na utambulisho wa maua yake, lakini na jina linalotambulisha.
Mnanichukia sana, mnaniombea ilaki, roho mbaya ni za nini?
Kwa desturi ya wanawake wa pwani huwa kuna kitu cha kusikitisha kuwa mwanamke aliyekamilika kuambiwa kuwa anaufunga au kuuzungusha upande wa kanga mara mbili, ambalo hilo linakuwa ni sifa ya wanawake wale ambao bado ni vigoli, wajaenda mkoleni. Ndio maana Binti Omari alikuwa anamcheka sana Turauke Shabani alipokuwa anafunga kiunoni upande wa kanga kwa kuuzungusha mara mbili. Mwanakwetu akiwa nyumbani kwake alicheka mno hii falsafa ya kanga alipoikumbuka na alipokumbuka hichi kisa cha binamu yake Turauke Shabani Katuna ambaye hivi sasa ni marehemu. Mwanakwetu alitafakari mno kisa hiki na hali ya siasa ya Tanzania ya mwaka huu wa 2024 kuelekea mwaka wa 2025. Akajiuliza, je, Tanzania inarudi miaka mingi nyuma?
Nilikuwa na abiria yangu nimemtoa hapo, maana kila siku asubuhi lazima nichukue abiria kumpeleka wapi. Yaani nilikuta watu wengi hapa eneo hili hapa, unaona. Sasa hapa ilibidi nipaki. Tulipopaki tukaja kuangalia tukakuta kuna mtu amekufa.
Yani kapigwa kichwani, amevia damu, ametobolewa macho, unaona. Sasa ile tafulani wengi wanalia, wengine wanalalamika kwa sababu ili eneo, kusema la ukweli, ili eneo sio mara ya kwanza ili hapa, mara nyingi yani ishakuwa kama dampo sasa la kutupia watu. Kile nini kichwa cha yule mdada kimetupwa mazingira haya hapa, kimetupwa pale juu. Haya, kuna nini, kuna bodaboda ameletwa tena katupwa pale kwenye ule mtaro pale, katupwa pale. Unaona, alipotupwa pale, sasa huyu hapa tena kaletwa jana ndo katupwa hapa. Sasa yani tukisema matukio hafu, kuna wadada sijui wanafanywa nini huku, yani wanaokutwa hapo akiwa uchi. Tunaamua kuwabeba kama bodaboda, tunawapeleka serikali ya mtaa pale Ununio. Na waishakuwa wengi, sehemu wengine tukiwapeleka kwao wazazi wao mara wanatususia kwamba sisi ndio tumefanya. Yani ukienda wewe kama wewe umempeleka, yani kama kumsaidia, kufika kule wazazi wanakuchenjia kwamba wewe ndio umefanya hilo tukio. Kwa hiyo labda tuwaga tunaomba pale serikali ya mtaa, tunaenda na sungusungu mmoja tunaenda naye. Yani kiujumla tulikuwa tunaomba msaada, angalau tuwekee hata taa. Mwingine ilikuwa Mbagala, mwingine ilikuwa Gongo la Mboto, mwingine ilikuwa Mwenge, ambao nilishuhudia mimi. Kwa hiyo na imani hata mwenyekiti hilo swala analijua kwamba waga tunawapeleka watu wakiwa uchi, wengine wanapewa msaada na wanawake wanaopita hapa, wanawapa nguo, wanajistiri.
Kwa jina naitwa Mwinjuma Mwenyehija Shehe, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ununio. Kubwa nadhani waandishi mmekuja kufuatilia masuala ya mwenzetu aliyotupwa ndani ya mtaa wangu wa Ununio. Bwana mkubwa huyu aliyotupwa ametupwa siku ya tarehe 7, nadhani kati ya usiku mkubwa ama alfajiri, kwa sababu asubuhi ya juzi wakati niko safarini, nipo Mwenge, napigiwa simu na moja ya mwananchi kwamba bwana, huku mwenyekiti, kuna eneo lina marehemu au maiti. Kwa hiyo sikuweza kurudi kwa sababu bado nina vijana wangu huku wanaoweza kufuatilia masuala haya. Kikubwa nikawapigia simu vijana wangu wa polisi jamii kuwaelekeza tukio lilipo, na bahati nzuri wakaenda hapo wakashuhudia huyo waliomkuta, wakumjua kwa jina wala kwa sura kuweza kumtambua kama mmoja wa mwananchi wetu.
Baadaye MwanaKwetu akaamua kukutayarishia makala haya msikilizaji wake.
Uliye na njia wajahangaika, uliye na
Je, MwanaKwetu anasema nini siku ya leo? Shabaha ya makala haya zipo tele, ikiwamo swala la jamii yetu kutambua tamaduni zetu katika kila jambo, huku kukiwa na maana kubwa ndani yake. Hivi sasa Tanzania hatamu ya uongozi ni kwa kina mama. Wachambuzi wa mambo tunaona kuna kuwa na hali ya kuhuzunisha sana, mathalan swala la utekaji, mauaji, mara huyu kakamatwa, mara huyu kapelekwa polisi, kapelekwa mahakamani haraka haraka. Je, kwa faida ya nani? Huku wengine maandamano.
Hiyo ndiyo dunia yaliyo moyoni mwangu, leo nakuhusia ukubwa wangu.
Atashiriki shughuli za maendeleo, huku jamii inahitaji majibu ya anayefanya utekaji huo. Bado jamii ipo njia panda, ipo katika kigugumizi kila kona. Je, mahakama ni ya nani? Je, ili bunge letu ni la nani? Mara bunge limekataa kujadili jambo hili. Je, hiyo serikali ni ya nani? MwAnA kWeTu anawaomba viongozi wetu wasirudishe Tanzania yetu nyuma, kurudi kule kufunga kanga mara mbili kama ilivyokuwa akifunga binamu yake marehemu Tulauke Shabani, mtoto wa Mkata Vitale.
Namshukuru mama, malezi alonilea, nazibeba lawama, kweli ndiyo dunia.
Jamani, tunachekwa huku walishatuondoa akina Adam Sapi Mkwawa, akina Jaji Francis Nyalali na hata Mwalimu Julius Nyerere. Wao walishaacha kuzungusha misuli yao viunoni mara mbili. Hili lazima tulikatae kwa moyo wote, katika serikali, iwe bungeni na hata iwe katika mahakama zetu, maana huko ni kuirejesha Tanzania kwa Sultani Jamshid bin Abdul na kwa nduguye Sir Edward Twining. Huko itakuwa sawa sawa na kuukata kitale mnazi ambao unazaa vizuri.
Popote anapokuwa mimi nimekuzaa, wa kwanza kuona jua. Maiusia wako nimeusikia, mai malezi yako yananisaidia. Maiusia wako nimeusikia, mai malezi yako yananisaidia. Odiwe.
MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, Tanzania isirudishwe kuzungusha kiunoni upande wa kanga mara mbili, na kama tutafanya hivyo itakuwa sawa na kuukata kitale mnazi unaozaa vizuri. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.